Nasikia Ana mwenyewe alikuwa anasema kwamba vyumba ni choo. Hivi swala lile kweli ulilisikia vizuri?
Ni kweli mwanangu alirudi nyumbani alinielekeza, anaambiwa shuleni anafundishwa, akirudi nyumbani usafi wa choo na mazingira.
Naam. Naam. Naam.
Mwenyekiti, mwenyekiti, Simba!
Naam.
Shemeji,
Simba.
Simba!
Ngoja kwanza baba.
Ha, wewe Simba ndugu yangu.
Jasi jasi, hata salamu hamna.
Ah. Ah, wewe salamu ya nini hapa?
Simba ndo nini?
Mwenyekiti, kijiji chetu kina Simba.
Simba zilishahama ndugu yangu.
Shemeji Simba.
Wewe kwenye kijiji chetu pale kuna simba mwenyekiti. Ah.
Sijakuelewa, simba walishaisha.
Yaani kila nikitembea hapa simba, hapa simba.
Ndo nini?
Ha! Yaani kila saa nakuta mtu ameweka simba wake hapa, mwingine ameweka simba wake hapa.
Mama Ana. Mambo ya simba sielewi.
Mwenyekiti, acha kuchelewesha muda.
Anatutisha
Nimekwambia hivi, kijiji chetu chote kinanuka mavi mabichi tena ya binadamu.
Naam. Mavi.
Hey!
Mavi.
Hey!
jamani,
Itisha mkutano mwenyekiti.
Mavi kila sehemu mavi.
Kila sehemu pananuka mavi mabichi tena ya binadamu.
jamani, watu wachafu,
Watu hawataki kufanya vitu vyao vya kitaalamu. Mtu kila mtu anamwaga na nini simba lake pale.
watu wachafu jamani.
Ndio maana mama Ana nilikwambia
Sasa
Ndio mlango.
mtoto amehimizwa kutoka shuleni kuwa.
sikiliza. Sikiliza mwenyekiti.
Naam.
Mimi hapa sina muda wa kukaa hapa. Nisinga kuta tena masema akanifuata mpaka hapa. Itisha mkutano kesho mimi nitakuwepo kwenye kikao.
Na nimekuelewa baba, nimekuelewa.
Haya bana. Haya bana, majukumu mema bana.
Haya shemeji,
Nashukuru, nashukuru.
Haya shemeji. Ha.
haya. Mume wangu, nimekwambia ina maana watoto wetu wanafundishwa shuleni usafi wa choo.
Ndio maana watoto mtaani, kila mtoto anaumwa,
Wanafunzi wengi wanarudishwa mara nyingi kuwa wanalala, wanasumbuliwa na matumbo.
kila sehemu mavi, kila sehemu mavi. Kweli
Jamani, mume wangu, hebu fanya kwanza kama alivyosema mjumbe, itisha kwanza kikao, afu tutajua tutanani zetu.
nimekuelewa mke wangu. Kwa hiyo kikubwa tuitishe mkutano mkubwa sana. Madaba sasa hivi haifai kutokana na malipuko ya magonjwa.
Ni kweli kabisa mume wangu.
Nashukuru mke wangu.
Haya, kazi njema.
La mgambo, la mgambo, ikilia mjue kuna jambo. Ndugu wananchi wa Madaba, kesho asubuhi kuna mkutano mwenyekiti kuanzia saa 2. Anayesikia tangazo hili amtaarifu na mwenzake. La mgambo, la mgambo, ikilia mjue kuna jambo. Ndugu wananchi wa Madaba, mnataarifiwa kuwa kuna mkutano kesho kuanzia saa 2 asubuhi. Anayesikia tangazo hili amtaarifu na mwenzake. La mgambo, la mgambo, likilia mjue kuna jambo. Ndugu wananchi wa Madaba, mnatangaziwa kuwa kesho kuna mkutano wa mwenyekiti.